Bana, soma gazeti la Mwana Halisi.
Naam. Rabbi.
Mwana Halisi linaandika chuma cha sepa.
Na bwana. Chuma cha
Wiki CCM yagugumia maumivu, sababu za kujiuzulu za vuja.
Sepa tena.
Kinana amekuwa katika siasa za chama tawala kwa takriban miaka 40 sasa. Ametumikia marais wote sita walioongoza serikali ya Tanzania. Sasa Mwanahalisi limemzungumza Chuma.
Tunaomba sababu bana wewe.
Unaona bwana?
Chuma kweli hicho.
Taarifa za mikononi mwa gazeti hili zinasema hatua ya Kinana ya kuamua kuachia ngazi miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kunamweka Rais Samia kwenye wakati mgumu wa kuongoza chama na serikali. Sasa kiongozi mmoja mstaafu anasema ndani ya chama kuna makundi, ndani ya serikali hakujatulia. Ndio maana kila uchao rais anaibuka na anapanga pangua. Unapompoteza mtu kama Kinana ambaye uongozi wake unasaidia kutuliza upepo mbaya ndani ya chama, ni kujiandalia anguko la kisiasa. Gazeti la Mwanahalisi hilo limeandika la leo.
Mimi kuna mtu mmoja bwana tulishia zile habari.
Zipi hizo?
Nitakupa bwana.
Nini tena?
Nipa habari ngumu kweli.
Kuhusu nini?
Nikamwangalia,
Yanayoendelea? Ndio wale wale.
bwana ndugu yangu.
Tumefika huku. Mbona tutisha?
Bwana
Bwana, tuache bwana wewe.
mpaka 2000 na ngapi huko?
Sisi tunaishi kwa siku moja moja bwana.
Ni hatari bwana.
Kuna leo afu na kesho, kesho kutwa, yani kila siku inapita. Uongo bwana chumvi.
Sio 2000 na ngapi?
Bwana sema Kinana bwana, nilikuwa sijui. Juzi nilivyoondoka na gazeti letu lile.
Iko ni kuu hapa kama utaniruhusu kabla nini.
Alafu nikuhadithie kitu ambacho nilikisoma.
Alafu niandithie.
Very interesting, sikujua.
Kingine kilichosababisha Kinana kuondoka mapema ni madai ya kutokuwepo demokrasia na uhuru kwenye vikao vya chama chake.
Haya, we bwana.
Kumbe bana Kinana ni kweli bwana. Kinana bana kigogo ndani ya CCM.
Kinana?
Yaani kumbe Mkapa make ndio kwa campaign manager mara zote mbili.
Ndio, nakumbuka hiyo. Nakumbuka hiyo.
Akamwambia bana, baada ya uchaguzi bana nataka ukae katibu mkuu, akachomoa.
Bwana.
JK alimaliza na yeye mwenyewe, nataka baada ya mchagua mzee nani. Choice yake ya kwanza ilikuwa Kinana.
Kabla hajamchagua mzee Makamba.
Akachomoa.
Akachomoa.
Yaani Mzee Mwinyi alianza nyuma kwanza na yeye. Kabla hata Mkapa, Mzee Mwinyi alianza naye.
Ndio.
Mzee Mwinyi nimekumbuka mzee, soma gazeti ya Jamhuri juzi nimeondoka nao, story ndefu ile.
Ndio. Of course wakati wa mzee Mwinyi Kinana amekuwa waziri.
Alimuomba. Akamwambia ngoja nikue kidogo.
Unajua Kinana amekuwa waziri wakati wa ulinzi, wakati wa Mwinyi amekuwa
Waziri wa ulinzi. Waziri wa ulinzi amekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa.
Ndio.
wakati ule.
Naibu waziri wa mambo ya ndani.
Ndio.
Amekuwa na vyeo vingi serikalini tu.
Wakati ule.
Na mambo mengine mengi mengi tu.
Kwa amefanya kazi serikalini na kwenye chama.
Na kwenye chama Sasa wewe fikiria tangia mzee Mwinyi kamchomolea, mzee Mkapa kamchomolea, mzee yaani mpaka ile 2012 ile ilibidi waambie sasa hii unachukua. Utake usitaki. Kwa sababu tunakuhitaji wakati huu kwa wakati mwingine wote. Ndio kwa shingo upande sana. Akaichukua 2012 kwa katibu mkuu.
Akachukua.
Akaja kutema 2018. Tena hapo katikati kwa wakati wa awamu ya 5 kuna alishamwambia nataka kuachia, akamwambia hamna.
Ndio.
Twende.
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 Maana anataka kutema mwanzoni tu, akaambia hakuna. Kaenda kuitemea 2018. Tumeenda kaingia Mheshimiwa Dr. Samia tu, alivyoshika hatamu tu mwenyekiti akampa makamu saa 2 asubuhi.
Makamu. Saa 2, yani akusubiri jua litoke vile ndio.
Akupe pesa.
Kwa hiyo unaweza kuelewa ni jinsi gani huyu bwana ni kiungo muhimu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Huyu mtu kuingo.
Na hususan kudungua nyakati zile ambazo tete. Si unajua ukicheki hata namna zile ambazo wanaomba ingie nyakati ngumu.
Ndio. Ni ngumu.
Au sio bwana Chumvi?
Ndio, ndio, ndio.
Maana Mkapa alivyoingia nyakati zilikuwa tete zile.
Ndio.
Unakumbuka? Na mzee Mwinyi wakati tunakwenda vyama vingi hali ilikuwa ngumu.
Ndio. Na wanasema hapa kwa mujibu wa vyanzo vyao gazeti ya Mwanahalisi, licha ya yeye kuwa mjumbe wa NEC na kuhudhuria mkutano uliomuidhinisha Makonda wakati ule kuwa katibu mwenezi, bado hakuridhishwa na uteuzi wake. Na kwa mujibu wa mtoa taarifa wao, kiongozi huyo alinukuliwa akisema, sikuridhika na sijaridhika na uteuzi wa Makonda, hivyo nitajiuzulu ili kuachia wengine waendelee na kazi hii.
Kwa hali ule uteuzi wa Makonda wanasema yeye hakuridhika, alihofia kutaleta mgawanyiko. Aliwaambia marafiki zake kwamba anakusudia kumwandikia barua mwenyekiti wa chama chake kumjulisha uamuzi wake wa kujiuzulu. Alisema uteuzi ule wa Makonda ulikuja wakati mbaya. Sasa hiki ni kipindi cha kuponya nchi iliyoathiriwa na utawala wa rais aliyepita. Kumuingiza Makonda katika uongozi wa chama ni kutonesha vidonda vya watu walioathirika kinyume na dhamira ya kuliponya taifa, amesisitiza mtoa taarifa.
Kurasa za magazeti.